Pengine ningependa kukuuliza hili swali, ni shabiki wa timu ipi, Simba ama Yanga?
Asa mimi swali liloniuliza ni hata mimi najiuliza kila siku iendayo kwa Mungu, bado sijapata majibu. Nikipata majibu namba yako ninayo, nitakupigia nitakwambia mimi ni mshabiki wa timu gani.
Kwenye usiku wa tuzo za Comedy Tanzania tupo na Mau Fundi bwana mchekeshaji. Mau, habari yako?
Safi, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Bwana, suti imekaa mahali pake.
Ya, mtaalam Kisamo huyu, haongopi.
Mtaalamu nani?
Kisamo Taylor.
Nikajua utasema mtaalamu Kithamo.
Ah, lakini hakuna tofauti kwa sababu mi kithethe ninacho kweli, ila ninachokifanya kule ni kukizidisha kuliko kawaida. Ndio maana ya sanaa. Sanaa ni sana, yaani unazidisha. Washavunja vyombo huko.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie uwepo wa tuzo za Comedy Tanzania. Unajua mlikuwa mnafanya zamani sana, mlikuwa hamtambuliki, hamjulikani, lakini mlikuwa mnafanya, mnachekesha watu na siku zinaenda. Sasa hivi ni kama zimekuwa rasmi, naweza kusema mnatambulika, na tumeambiwa kwamba tuzo sasa hivi tuzo moja mshindi anapokea milioni 5 au vipi? Nataka tuizungumzie hiyo, imekaaje kwa upande wako?
Imekaa vizuri kwa sababu tunaona sasa sanaa ya ucheshi inaenda kupata thamani kubwa zaidi. Unajua zamani tuzo zilikuwa zinaandaliwa zile za ujumla, mnachanganywa na watu wa serious, kuna kategori zao na nini, unaona. Zinapofika kategori za msanii bora wa ucheshi, unaona ile tuzo kwa maana ya kinachoambatana na tuzo, pesa, haiendani na ile ambayo anaipata msanii wa ambaye anahesabika kama best actor. Unaona, best comedian anapata malipo tofauti na best actor, maana best actor anapata malipo makubwa zaidi. Kama mfano, natoa mfano tu, best actor atapata milioni 10, best comedian atapata milioni 2. Umeona eh? Kwa hiyo unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi zimeandaliwa rasmi kwa ajili ya comedian na kuna categories tofauti tofauti za wanaofanya klipu, wanaoigiza movie, wanaofanya stand up comedy. Unaona kuna categories zimewekwa tofauti tofauti ambazo zitafanya pia comedians wote wanakuwa wanapata. Ni bidii yako tu katika kufanya kilicho bora kwa kipindi husika.
Wachekeshaji ni wengi sana, wanawake, wanaume. Unahisi ugumu utakuwa wapi kwa tuzo labda ya mchekeshaji bora wa mwaka ama wa kike ama wa kiume? Unahisi ugumu utakuwa wapi? Kwenye tuzo ipi inaweza ikawa na ugumu na utata zaidi?
Wanawake watakutana kwenye kushindania tuzo moja na wanaume katika kategori moja tu, lakini kitu kizuri ni kwamba asilimia kubwa wametenganishwa, wanawake na wanaume ni tofauti. Kategori moja tu ambayo ndio inawakutanisha. Nafikiri itakuwa ngumu kwa wanawake. Hii itakuwa ngumu kwa wanawake, kwa wanaume itakuwa bora kwa sababu always tunaona yani comedy imekuwa kama maalum kwa ajili ya wanaume vile, ingawa sio hivyo, sina maana hiyo, ila naona imekuwa kama maalum kwa sababu hata wanawake wanaofanya comedy si wengi, ni wachache, wanahesabika. Nikianza kukuhesabia hapa tunamaliza ndani ya dakika moja tu wanaofanya comedy kwa upande wa wanawake. Ni kama imetengwa hivi, inaonekana kama ni kama kitu fulani hivi ambacho mwanamke anaona mimi siwezi kujichetua, yani inachukuliwa kama ni kitu cha kujichetua, lakini ni talent kama talent zingine, ni kazi kama kazi zingine. Pia nichukue fursa hii pia kuwashauri wanawake ambao wana vipaji vya ucheshi wajitokeze na kuingia katika tasnia bila uoga, wanaweza. Tuzo zipo zimeandaliwa kwa ajili ya wasanii wote wanaofanya comedy na wanaofanya vizuri.
Safi. Kama kuna mtu nilikuwa napiga naye story siku mbili tatu nyuma, akawa ananiambia kwamba wachekeshaji sasa hivi ni kama imekuwa rahisi sana, kila mtu mchekeshaji sasa hivi ukiwa na simu yako na nini. Akasema sana sana na content zao ni kuhusiana tu na michezo, yani Simba na Yanga, then unaangalia nini kimetokea, unaenda una shuti unaondoka. Ni kama sasa hivi wanakosa zile ubunifu, yani wanakosa content nzuri. Unaichukuliaje?
Nafikiri watu wanaenda na upepo, watu wanaenda na upepo na nafikiri pia walaji ndio wanasababisha hivi pia, kwa sababu kama Mtu amefanya kitu ambacho mnaona ni common, hakina ubunifu wowote, then mnakipokea na mnakipublish kinakuwa kikubwa, manake mnawafanya hata wale wengine ambao walikuwa wanataka kufanya vitu vya kibunifu zaidi waone kwa nini niumize kichwa, kumbe naweza nikapita njia hii rahisi tu na nikafanikiwa nikatusua, unaona. Kwa hiyo walaji ndo wanatakiwa wao wabadilike, waangalie content zilizoshiba, content zenye creativity ya hali ya juu, wazipokee vizuri na kuzipa mashiko na ukubwa unaostahili. Hapo ndio tutapata watu ambao wanaingia kwenye tasnia na kuumiza kichwa kufanya kitu kilicho bora.
Nilitamani nikuulize hili swali kwamba kwenye haso zako wakati unafanya unajitafuta, wakati unafanya hizi comedy na nini na nini, nini ulikutana na changamoto ipi hasa ambayo unaweza ukashare na sisi sasa hivi?
Kiukweli kabisa, kati ya wasanii ambao hawakuwahi kupitia changamoto yoyote, mimi namshukuru Mungu ni mmoja wapo. Sijawahi kupitia changamoto yoyote kwa sababu nilianza mdogo sana, nilikuwa nikipewa nafasi kutokana na nilikuwa mdogo na nilikuwa nikifanya wonders. Kwa hiyo unaona automatically tu mtoto anaweza, tumpe nafasi, mtoto anaweza. Kwa hiyo nikajikuta tu nimekuwa hivyo. Sikuwahi kupata changamoto katika hatua zangu za kutafuta kuwa msanii mkubwa.
Sawa, umekuwa ukifanya content za michezo pia, pengine ningependa kukuuliza hili swali, ni shabiki wa timu ipi, Simba ama Yanga?
Asa mimi swali liloniuliza ni hata mimi najiuliza kila siku iendayo kwa Mungu, bado sijapata majibu. Nikipata majibu namba yako ninayo, nitakupigia, nitakwambia mimi ni mshabiki wa timu gani.
Sawa, chochote ambacho nataka kusema sasa hivi kwa shabiki yako, mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Tuzo zimekuja kunihamasisha, zimekuja kuniamsha. Kwa hiyo 2025 watarajie makubwa sana kutoka kwangu. Ninaposema makubwa ninamaanisha zaidi ya sana. Wajiandae kumuona Maufundi the little funny guy. Now.
Shukran sana Mau.